Wewe ni noma. Wewe ni mtu na akili. Hata kama kitu mtu amekuletea hesabu, amekwambia oya bro nisaidie, akakuletea. Na iangalia kwanza. Unajua Yesu na Maria, Yesu amesema. Unamlia timing kwanza. Ase bro samahani. Sasa hivi na kazi fulani nafanya. Kama unaruhusu njoo baadaye. Lakini kama una amani akusaidia mtu mwingine. Sawa? Sawa bro, nitarudi baadaye. Kwa sababu hauliwezi, wewe ndio unaenda kwa mtu mwingine anakufundisha. Akisha kufundisha na wewe ndio unamfundisha yule jamaa. Akishaanza kuona jamaa ni noma kwenye akili yake yule akwambia, "Ah, jamaa anaweza," ndio utaweza katika maisha yako. Sasa kuna madogo akiletewa hesabu anasema, "Ili siliwezi hili. Mpelekee mwanangu Manchester hii mwanangu. Hii ndio anapiga hii." Umejiua nafsi yako. Yaani mimi ni mchungaji, amekuja mtu kitu tu kirahisi. Mimi ni mchungaji, amekuja mtu ana pepo. Pepo lina mavisu, lina manini, lina manini, linatisha. Baadaye sema, mwanangu sikiliza. Huyu mtu huyu mwanangu naomba. Nimechukua tu peleka kanisa fulani mwanangu. Mwanangu huyo si nimemuuzia dili mwanangu. Unajua akipona kule sadaka inaenda wapi? Si inaenda kule. Si nimeuza dili kwa mchungaji fulani. Ya nini yote hayo mwanangu? Mimi nakomaa naye hata kama amenishinda. Alafu kuna namna ya kumwambia vile vile, anasema unajua Mungu hawai wala acheleweka au tu utapona. Mambo yameiva. Sasa wewe unaletewa hesabu kabisa. Unasema huwezi. Ndio maana umekuwa hauwezi. Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini? Unaweza. Kwa hiyo hairuhusiwi kama mwanafunzi kujilinganisha na mtu mwingine katika maisha yako. Hata kama hauwezi darasani, sema mimi ni bora. Jithamini. Jioneshe. Biblia inasema jioneshe kuwa umekubaliwa na Bwana, ni mtendakazi usiokuwa na nini? Na lawama. Kwa nini? Unajioneshaje? Najionesha kwamba basi naweza. Sio dhambi. Sio makosa. Eti mimi naweza wewe. Unajua kujisifu ni dhambi. Nikakwambia Biblia inasema nitajisifia udhaifu wangu ili uwezo wa Kristo ukae hapa ndani mwangu. Sasa kuna watu leo wanajilinganisha na mtu. Sikiliza, unaingia kwenye chumba cha mtihani form 4, akili yako imeshakwambia nikishindwa jambo nitapiga chabo. Na ukiingia kweli somo la kwanza tu pale pa masi imetoka. Ukipiga mwenzako kapiga. Ameenda mpaka la tano hivi sasa. Maombi yamejibiwa. Kile kilichokufanya uingie kwenye chumba cha mtihani, akili yako na mentality yako umeiweka kabisa kwamba nikiingia atakayenisaidia ni fulani. Hauwezi ukaperform vizuri. Akili yako ulivyoiandaa, umeiandaaje? Umeingia kwenye mtihani unasema fulani anabukuaga mwanangu. Sasa unajua alichukuaga mazawadi mengi, mase yeye, biology yeye, kemia yeye, kila ana masomo 9 ameyakumbatia ni yeye. Lakini wewe ni bora bado. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako mimi ni bora. Mwangalie swali, mwambie mimi ni bora. Mimi ni genius kuliko wewe. Sema tu unijui. Sema tu unijui brother. Ungekuwa unanijua, ungeweza kujipendekeza. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu ambavyo sikubali kujilinganisha na mtu fulani, hata kama ananishinda, haitatokea kwa maisha yangu najilinganisha na mtu fulani. Siwezi kujilinganisha. Biblia kusoma hii inasema. Aliyepata some Wakorintho wa pili 10:12.
Neno la Mungu anasema, kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe,
Baadhi ya watu wanaojisifu wenyewe wala kujilinganisha nao,
wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, wakijipima nafsi zao na nafsi na sisi, wakijipima nafsi zao na nafsi zao hawana akili.
Hawana akili. Yaani kama unajilinganisha na rafiki yako darasani, yaani wewe hauna akili, pamoja uko. Mwambie mwenzako umejilinganisha na mimi miaka mingi. Hauna akili. Mwambie kama umejilinganisha hauna akili. Kumbe Biblia inaona Kabisa, inajua kabisa kuna watu ambao wanajilinganisha nafsi zao. Tunapozungumzia nafsi tunazungumzia utashi, akili, nia, vimo humu ndani. Ndio maana hivi vya ndani vya nafsi haviendi mbinguni, huwaga vinapotea vyenyewe. Sasa mtu wa nafsi anajilinganisha, fulani amepata ngapi? Ndio maana kuna wanafunzi mataira, akipata 80 anataka ajue ngapi. Umepata ngapi? Pata 80. Tuko sawa. Umepata ngapi? 50. Tuko sawa. Yaani eti wakifeli wote darasa anamshukuru Mungu, afadhali tumefeli wengi. Na mzazi wake anamwambia, mama, mtihani ulikuwa mgumu, si unaona na darasani tulivyo. Unajua nini? Wamefaulu 10 lakini 90 tumefeli na mimi nikiwemo. Kwa hiyo mtihani ulikuwa nondo. Si unaona? Kwa hiyo kuna watu ambao wanajishusha thamani, wakifeli wengi na yeye anafurahi, wakifaulu wengi na yeye, yani yeye yumo katikati ya watu kama vuguvugu. Biblia inasema bora uwe vuguvugu au moto au baridi, lakini kama unataka kuwa moto lazima uchukue kusudi la kusonga mbele, ujitambue. Hata kama kuna dogo mmoja, nakumbuka 2015 nilikuwa nafanya hapa hapa huduma, mwana UKWATA mmoja akanifuata akaniambia, Pastor, kuna mtu mmoja anafanya vizuri sana mtihani. Yaani huyo jamaa yeye alikuwa anashika tano bora. Akaniambia, bro, kuna kajamaa kanafanya vizuri sana kwenye mtihani. Nikamwambia nani? Fulani. Anafanya vizuri yeye. Nikamwangalia na yeye. Nikasema niletee. Niletee huyo dogo. Akaniletea. Asema huyu hapa ndio rafiki yangu anafanya vizuri sana. Nikamwangalia chini mpaka juu. Nikamwangalia na yeye. Nikamwambia ametokea wapi na wewe umetokea wapi? Sema wote mkoa. Okay, sawa. Nikaangalia wewe ulivyo na huyu mnafanana yeye. Huyu mweusi, wewe maji ya kunde. Okay. Hamko tofauti. Akasema sikiliza. Nikamwambia hivi. Huyo dogo hana akili. Wewe una akili. Akasema hamna, anafanya vizuri. Sema no. Usijilinganishe na yule dogo. Nikamwambia sikiliza. Kwenye mtihani wako wa kumaliza ndio utakapoamua huyo jamaa jirani yako anafanyaga vizuri au anafanyaga vibaya. Mtanipa ushahidi form 5. Kuna watu ambao walikuwa wanafanya vizuri form 4 lakini walifeli. Sasa hivi wanasoma shule ya kata. Lakini walikuwa wanaongoza. Lakini wewe umekuja Kibahaboys, ulikuwa unafanya ovyo kabisa. Na wengine umekuja muujiza, umepata 1 ya 11 na wanaostahili hapa ni 1 ya 9. Ni dondokera tu. Yesu na Maria umetokea huko hapa. Lakini mwenzako amepata 1 ya 7 flat. Kakosa shule. Mtihani ulipokuja wa NECTA kama huu, yule dogo, yule rafiki yake aliyekuwa anaongoza darasani alipata 1 ya 17. Yeye akapata 1 ya 10 kipindi kile na alifanya vizuri sana. Akaja kuniambia, hey, brother, yule jamaa kafeli bwana. Akasema no, mimi nilikuwa nakuona wewe una akili kuliko huyu. Lakini kwa sababu gani? Wewe umechukua mazoezi ya kufeli. Mwenzako hajui mazoezi ya kufeli. Ndio maana hata hapa kuna lijitu hapa halina mazoezi ya kufeli hapa. Likifeli form 4 NECTA lazima litajinyonga. Alitatoka ndani. Kwa sababu gani? Halijawahi kufeli. Kwa hiyo wewe mshukuru Mungu leo primoko pasa nilipata 2. Sijui nini mitihani nilipata 3. Yaani wewe ni mzuri sana, una uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anawapenda watu kama hao. Haleluya. Bwana anawaambia watu wengi, ndema akikukataa huyu, akikukataa huyu ndio raha. Lakini kabinti umekafuata kaka kukubali, auchukui uzoefu, anakuponza huyo binti. Lazima akukatae kwanza. Kwa nini akukubali? Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye uliwahi kufeli, una uzoefu. Una uzoefu wa kufeli, unajua machungu ya kufeli. Kwa hiyo unapoingia kwenye mtihani tarehe 15, unajua nikifeli nitalia kama nilivyolia Mungu. Kwa hiyo Mungu nisaidie. Lakini sio mbaya. Damu ya Yesu, cha kutumaini hauna, lakini ni damu ya nani? Akili hauna, lakini kama ibaki kadamu nani? Ndio katakuvusha kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakorintho walikuwa wanajisifu, wakasema usijisifu na usijilinganishe na mtu yoyote yule duniani hapo ulipo. Maana yake wewe ni wa uniqueness. Hata kama mmezaliwa pamoja, wewe ni wa tofauti brother. Usijilinganishe, kwa sababu mtu ambaye anajilinganisha hana akili. Akili hauna.
Haijalishi ulipata primoko, ondoa hiyo fangasi yako. Wewe mwambie mama, nilipata division 3 lakini nimechukua uzoefu wa kufeli. Lakini haina shida, sasa hivi nitatoboza. Na ujua. Na wewe ambaye ulikuwa unafanya vizuri kwenye mtihani wa unapata 1 kuanzia form 1 mpaka form 4, maana yake una uzoefu wa kufaulu. Maintain ile status ya kufaulu, kwa sababu kufeli brother ni kubaya bro. Kwa sababu gani? Kadri unapofeli unapunguza nini? Marafiki. Kadri unapofaulu unaongeza nini? Marafiki. Ukiferi form 4 unapoteza marafiki wanaoenda form 5. Ukiferi form 6 brother, wewe ambaye uko hapa umepoteza marafiki wa chuo. Na kule chuo tunakutana na watu wakali. Haleluya. Na vitu vya tofauti. Unapoteza brother. Haleluya. Kwa hiyo kadri siku ambazo zinazoendelea mbele ndivyo tunavyoongeza marafiki. Haleluya. Ndio maana mimi nawaambiaga hapa, mimi napenda sana kufanya connection na watu wa form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa nini? Tuko nao miaka mingi kidogo hapa. Si ndio hivyo? Nimemuona. Hata nikimwambia oya brother nipe 5,000 wala halalamiki, anasema mchungaji mwizi. Lakini ukikutana na form 5 wa mjuani anamwambia nipe buku, pastor nionyeshe andiko sei. Andiko linatoka wapi? Yuko kwenye maandiko. Haleluya. Lakini wa miaka 4 wala azunguri, hata nikimwambia bro, brother naomba buku, anasema ah, ni wajibu wangu. Mchungaji ananipa. Haleluya. Mwambie ondoa maandiko haya. Haleluya. Kwa hiyo mwambie mwenzako usijilinganishe na mtu. Sasa ukiondoa hiyo hali ya kuto kujilinganisha, unaingia kwenye mtihani ukiwa na ushindi. Goliath na Daudi, ndugu zake walimlinganisha, wakachukua Goliath wakamchukua na Daudi. Kaka zake akamwambia, yaani kama sisi tumeshindwa, yaani wewe mtu.